Tufanye wewe ni dereva BODABODA, una abiria wako ambaye unamchukuaga kila siku nje ya ofisi yake na kumpeleka nje ya nyumbani kwake. Huyo abiria huwa humpigii simu, unamchukua tu kwenye muda ambao mmepatana kila siku. Ila siku moja linatokea jambo la kukulazimu ufike anapoishi ili umuulizie. Unagonga hodi, unakaribishwa. Unapolitaja jina, wenyeji wanakushangaa, kisha wanakwambia kwamba huyo unayemuulizia hawamjui wala hawajawahi kabisa kumuona. Wewe kila ukiangalia hayo mazingira unaona ndiyo hapo hapo ambapo huo unamshusha, na hata maeneo ya karibu na hapo hamna nyumba. Ukiwa unajiandaa kuondoka, unaitwa na wale wenyeji, wanakuuliza eti kama akija huyo unayemuulizia na yeye akawa anakuulizia tumwambieje? Hebu ngoja nirudie ili uweze kunielewa kirahisi. Wewe ni dereva BODABODA, una abiria wako ambaye unamchukua kila siku nje ya ofisi yake na nyumbani kwake. Huyo abiria huwa humpigii simu, unamchukua tu kwenye muda ambao mmepatana kila siku. Ila siku moja linatokea jambo la kukulazimu ufike anapoishi ili umuulizie. Unagonga hodi, unakaribishwa. Unapolitaja jina, wenyeji wanakushangaa. Kisha wanakwambia huyo mtu hawamjui na hata hawajawahi kumuona kabisa. Na wewe kila ukiangalia yale mazingira unaona kabisa ndiyo hapo hapo ambapo huo unamshusha mteja wako kila siku, na maeneo ya karibu na hapo hakuna nyumba nyingine zaidi ya hiyo. Ukiwa unajiandaa kuondoka, unaitwa na wale wenyeji wanakuuliza eti kama akija huyo unayemuulizia naye akawa akakuulizia tumwambieje? Ndugu zanguni, hebu ngoja nikae vizuri, maana huu mkasa ni wa moto vibaya sana. Nasema ni mkasa wa moto vibaya mno. Sio poa. Hebu kaa hapo ulipo vizuri kabisa ili uweze kupata uhondo kamili. Na kabla sijaendelea, kama wewe ni mpenzi wa stori za kipekee kama hizi zenye maudhui ya kusisimua, basi hapa Nachtor ndio sehemu sahihi. Hakikisha tayari umesha like hii video, umesubscribe kwenye hii channel, lakini pia usisahau kuacha maoni yako baada ya kumaliza hii story mzee. Na zaidi usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao pia wanapenda story kama hizi, ili tuweze kujikusanya tuwe kijiji. Daudi alikuwa anaishi na mjomba wake. Huyu mjomba anaitwa Elisha. Kwa jina jepesi tumuite Uncle Elisha. Uncle Elisha ni mtu ambaye Daudi hakuwahi kujua anafanya kazi gani, kwa sababu yupo yupo tu. Kuna muda unakuta atamwaga anasafiri, mara karudi kashinda mtaani kwenye vijiwe, mara katimba kwenye viwanja vya mpira anapiga stori na wana. Ni uncle fulani hivi mcheshi mcheshi. Si unawajua wale wajomba wale. Jamani, dada yangu ana mtoto lakini mimi sio mjomba. Mimi ni anko. Yaani wewe tangu utoto wako hapo mtaani unaonaga vile vile wakina mjomba. Unamaliza shule wako vile vile, unaingia chuo vile vile, hawazeeki. Kama ni mtoto wa kike mwisho wa siku umemaliza chuo na wao wanaanza kukutongoza na wewe sasa. Hawajulikani wana hela, hawajulikani hawana, wapogo tu yani. Basi ndo huyu Uncle Elisha. So Daudi yeye ni mtoto wa dada yake Elisha. Mshikaji alikuwa anasoma huko mkoani, ila kama unavyojua tena huko kijijini familia nyingi hazina ule mkazo mkubwa wa elimu. Kwa hiyo dogo alipomaliza akaingia zake kwenye kilimo. Hapo sasa mambo nayo yakawa hayaeleweki. Mama yake ikabidi amuombe Elisha akae na Daudi, ikibidi amtafutie mchongo tu wa kazi huko mjini. Daudi akala basi akafika mpaka tauni. Uncle Elisha akampokea, wakaenda mpaka Mbagala ndo anapoishi. Walikaa pamoja kwa wiki 3. Siku zote hizo Uncle Elisha anamtafutia tu mchongo mtoto wa dada yake. Lengo lake lilikuwa ni apate kazi ya dukani, Daudi akawe muuza duka kwenye duka la mtu. Ila alivyoona inazidi kuwa ngumu, ikabidi amtafutie tu pikipiki ya mkataba. Na kwa sababu Daudi huko kijijini alikuwaga anaendesha endesha, hapo mchongo ukawa ni kupata tu leseni. Anko akaunganisha unganisha nyaya zake pale walete kati akaipata. Janja baada ya mwezi tu akawa yupo road anapiga kazi. Anko Elisha akamwambia piga piga hii ila sio mchongo ambao unataka ufanye kwa muda mrefu. Nitakutafutia kazi nyingine ambayo itakuweka pazuri zaidi ili umpiganie dada yangu, sawa dogo eh? Daudi akashukuru sana, akapiga simu kwa mama yake kijijini. Mama naye akashukuru mno, yani alitoa shukrani mpaka akawa analia kwenye simu maskini. Daudi alianza kazi vizuri na alikuwa anafanya kwa utaratibu mzuri sana. Anatoka nyumbani saa 1 asubuhi, saa 4 usiku yupo ndani amepaki pikipiki, full tanki, hesabu mfukoni nini safi. BODABODA yake muda wote inang'aa.
kwanza, yani anaiosha sana. Akawa anapata abiria wa kudumu, wengine anawabeba na wengine akawa anawafanyia deliveries kwenye biashara zao na mambo kama hayo. Sasa miongoni mwa hao abiria wa kudumu alikuwepo abiria mmoja ambaye anaitwa Aisha. Huyu manzi siku ya kwanza Daudi alimkuta nje ya maduka ambayo yamefungwa majira ya saa 3 usiku hivi, akamwomba ampeleke kwao. Ilikuwa sio mbali wala nini, mwendo wa dakika kama dakika 10 tu hivi. Wakaanza safari wakafika. Bei ni buku tu, ila yule manzi akatoa buku 5. Aisha akamwambia, kesho tena uje pale pale unichukue, sawa? Daudi akamwambia, nipe namba yako basi ili nikitaka kuja tu tuwasiliane, au chukua yangu. Aisha akacheka afu akamwambia, no, wewe njoo saa 3, isizidi saa 3 na dakika 5, alafu nitakuwa nakupa kiasi hiki hiki. Manzi akasepa. Daudi akawasha pikipiki na akarudi zake kwenye mitikasi yake kama ilivyotukua kila siku. Njiani akawa anawaza ni kwa nini yule abiria alikuwa amekataa kumpa namba. Ila akawaza labda ni mke wa mtu, maana mara nyingi wake za watu huwa hawapendi kuwa na namba za mabodaboda kwa sababu ya kuepusha mashaka na hekaheka za wanaume zao hivyo. Kesho yake kweli bwana, Daudi akaenda pale pale na akamkuta Aisha abiria wake. Na hiyo ndio siku ambayo aliamua kumuuliza, kwa nini hivi hukutaka kunipa namba? Aisha akamjibu Daudi vile vile kama ambavyo mawazo yake yanadai kwamba mumewe ni mkali sana na ana wivu, kwa hiyo ni bora amjue tu kwa jina ila sio kuchukua namba. Kama kawaida, Daudi akala mitano badala ya buku. Huyo akaondoka. Hayo ndio akawa mazoea. Ilienda hivyo kama wiki 2 hivi, kisha ghafla tu siku moja Daudi akiwa anatekeleza ratiba yao ya kila siku ya kumfuata Aisha saa 3 ili amrudishe kwake, leo hii akamkosa. Aisha hakuwepo. Kesho tena hivyo hivyo, Aisha hakuwepo. Ila siku ya tatu alivyoenda akamkuta. Alivyokuwa anamrudisha nyumbani sasa, Daudi akamwambia, nilianza kupata wasiwasi wa kukukosa abiria wangu. Aisha akamjibu alikuwa anaumwa. Alafu akamalizia kwa kumwambia, sasa siku nyingine si uje tu nyumbani uniulizie kama nimekufa je? Daudi akacheka alafu akamuuliza, si umesema mumeo mkali we? Yule manzi naye akacheka, hakujibu. Maongezi akawa ameishia hapo. Baadaye wiki nyingine Aisha akapotea tena. Daudi alijaribu kumpitia pale nje ya yale maduka ambao waga wanakutanaga kila siku kwa siku 5 mfululizo bila kumpata. Akakaa tena wiki, akarudi tena kupita njia ile ile ya yale maduka saa 3 usiku, ila hakumuona Aisha. Kuna kitu ndani ya nafsi ya Daudi kikaanza kumsukuma kuanza kumfuatilia yule dada. Akaanza kwa kwenda kwenye yale maduka mchana na kumuulizia Aisha. Wakamjibu ndio, alikuwa ni muuzaji wa hilo hapo duka katikati, ila hajaonekana kwa muda wa mwezi mzima sasa. Yaani ilitokea tu akawa afike ofisini. Bosi wake akipiga namba yake simu haipokelewi kwa sababu duka lipo wazi na hakuna kilichoibiwa. Bosi akaamua kuweka mtu mwingine na kuendelea kuuza. Bado akili ya Daudi ilikuwa inatamani kujua nini kimemkuta abiria wake ambaye wamefahamiana ndani ya muda mfupi, lakini ametokea kuwa abiria wa muhimu sana. Imagine mtu sehemu ya buku moja anakupa buku 5. Yaani mtu anakupa hela usafiri ya safari 4 au 5 kwa safari moja tu. Imagine mzee. Daudi akasema liwalo na liwe bana. Mimi sina nia mbaya bana. Akaenda mpaka nyumbani kwa yule mwanamke sasa. Alienda mpaka pale anapomshushaga kila siku getini. Akagonga hodi. Akafunguliwa na mlinzi. Moja kwa moja akauliza, samahani jamani, namtafuta dada mmoja anaitwa Aisha. Yule mlinzi hakumjibu. Alimwangalia tu na kuanzia juu mpaka chini. Afu akafunga geti. Daudi hajaelewa. Alishangazwa na kile kitendo yani. Alibaki pale getini huku akiwa bado amestaajabu. Baada hapo akageuka ili aondoke. Lakini punde lile geti likafunguliwa tena. Akatoka mwanaume mwenye kipara mweusi, akamuita Daudi, kijana. Daudi akageuka, akarudi mpaka pale getini. Yule jamaa uso kaukunja muda huo. Daudi alikuwa amesimama mbele yake lakini anatetemeka vibaya sana. Akili yake ilikuwa inamwambia yule aliyesimama mbele yake ndiyo mume wa Aisha. Na hapo tayari ameatimba kwa sababu baba waga ana wivu vibaya sana. Kile kibaba kikamuuliza, eti unamtafuta nani? Daudi akajibu, Aisha huwa anamshusha hapa. Kile kibaba kikauliza tena, we ni nani yake? Daudi akajibu kwa heshima kabisa na sauti ya upole, mimi ni dereva wake. Akaulizwa tena, yeye alikwambia anakaa hapa? Daudi akajibu ndio, amesema anakaa hapa na ameolewa, nilikuwa tu nimekuja tu kumuulizia. Kile kibaba kikajibu kwa ukali huku kimekunja sura yake, hayupo, hamna mtu anayeitwa Aisha hapa. Daudi akaitikia tu sawa. Akageuka Sasa yale mazingira kulikuwa hakuna nyumba nyingine, na pale aliposimama ndio waga anamshushia kila siku huyo abiria wake anaitwa Aisha. Lakini kwa kuwa ameshaambiwa hayupo na hamna mtu anaitwa Aisha hapo, akaona tu apotezee aondoke. Akawa anageuka sasa ili aondoke. Akiwa amepanda pikipiki yake, kabla hata hajaiwasha, akasikia kile kibaba cheusi kinamuita kijana. Ikabidi ageuke tena. Aisha akija kukuulizia na wewe tumwambieje? Daudi akabaki anashangaa, Aisha yupi tena na wameniambia hawamjui? Hapo hapo kile kibaba kikamuuliza tena, hivi unapaki wapi? Kijiwe chako yani ni wapi? Sasa akili ya Daudi muda huo bado ilikuwa imenasa kwenye ile dhana yake kwamba kile kipande cha mtu yule jamaa yani ni mume wa Aisha. Kwa hiyo ili kuepusha kona kona ambazo aliona kabisa baadaye zinaweza zikaja zikamletea mambo mengi, akajibu tu kwa kusema ukweli. Mimi napaki Mbagala pale geti la nyuma ya stendi, ukiulizia tu Daudi Msukuma utanipata. Jamaa akaitikia sawa. Daudi akapanda pikipiki yake akaondoka. Kufika kijiweni akawasimulia bana washikaji zake hiyo story. Washikaji wakamcheka kinoma hapo, akamwambia una bahati sana wewe jamaa. Wakamwambia ukigundua kama abiria ni mke wa mtu, jitahidi ukae naye mbali, eh? Jitahidi kabisa kupunguza mazoea. Wakamsisitiza kama huyo abiria yeye ndo analeta mazoea, ni bora tu umpoteze huyo abiria. Ni afadhali kumpoteza abiria mmoja kuliko kuyagharimu maisha yako yote. Daudi akaitikia kwamba amewaelewa washikaji, akaendelea zake na mitikasi. Baada ya kama siku 4 hivi, majira ya saa 2 usiku, alikuja abiria mwanamke pale pale kituoni. Daudi alikuwa amepaki. Huyu abiria akasema anataka kwenda sehemu lakini hapajui. Kwa hiyo mwenyeji wake atakuwa anapiga simu na kuwaelekeza. Daudi akamchukua, wakaanza safari. Na hiyo ikawa ndio safari ya milele. Daudi hakupatikanaga tena, hakurudi tena kijiweni kwake, wala nyumbani hakuonekana. Siku ya kwanza Daudi kutoonekana nyumbani huku simu yake ikiwa haipatikani, Anko Elisha akahesabu kama sehemu tu ya kijana kulizoea jiji. Akahisi kijana kuna starehe ameijua na imemnogea kiasi cha kuacha kurudi nyumbani na akashindwa kutoa taarifa. Anko Elisha akawa amedhamiria akirudi tu amfokee, amuelezee asije akarudia kubadilisha ratiba bila taarifa. Lakini hiyo nafasi haikupatikana. Daudi hakurudi hiyo kesho yake wala siku nyingine iliyofuatia. Sasa Daudi huwa anatuma hesabu yake ya siku kwenda kwa bosi wake ambaye amempa pikipiki hiyo ya mkataba kwa kutumia simu. Huyo bosi Anko Elisha ndo anafahamiana naye. Yaani yeye ndo kamuunganisha na Daudi. Akampandia hewani kumuuliza ikiwa kama anajua Daudi alipo au kama amepokea muamala ndani ya hizi siku mbili. Bosi naye akawa anashangaa kwa sababu amejaribu kumpigia Daudi kwa simu lakini hajampata. Wote wawili wakapata jibu moja: Daudi amepotea. Msako ukaanza, mzee wa kazi, wakaongozana wangu wangu, bosi mwenye pikipiki na Anko Elisha. Wakaenda mpaka kijiweni kwake. Wakauliza wale vijana wa pale, lakini wote wakasema hawajamuona Daudi pia alipo kwa siku kadhaa. Ikabidi sasa wahamie polisi, wakafungua kesi ambayo waliandika jina la mhusika aliyepotea pamoja na namba ya pikipiki aliyopotea nayo. Anko Elisha, bosi wa pikipiki na kila mtu aliyesikia upoteaji wa Daudi, kichwani mwake alikuwa anapata picha ya kilichotokea kuwa ni tukio la wizi. Lakini kile kilichoibua maswali mapya ni hiyo pikipiki kuripotiwa kupatikana huku ikiwa imetupwa msituni pamoja na mwili wa Daudi pembeni yake. Mwili wa Daudi ulikuwa unasikitisha. Uso wake uliharibika vibaya mno. Mikono amemkatakata. Maelezo ya polisi kwenda kwa Anko Elisha yakawa ni walomuua inaonekana walimtesa sana kabla hawajamtoa roho. Kisha polisi wakamuuliza huyo huyo Anko Elisha, mpo wako alikuwa na nini ambacho unahisi huenda anakificha hadi hawa watu wakamtendea unyama kiasi hichi? Anko Elisha alikosa jibu kwa sababu anamjua Daudi, anamjua mtoto wa dada yake ni mpole, mkimya, anapenda kucheka na kuongea na kila mtu. Kila alipokuwa anafikiria alikuwa haoni ni kwa namna gani Daudi Anaweza kumkera mtu kiasi cha kuamua kulipia kwa mateso makali namna hiyo mpaka kumuua. Yaani alikuwa hapati majibu. Hii ilimtesa sana hata aliporudi nyumbani, lakini baadaye aliamua kukubaliana na akili yake kwa kuweka dhana ya huenda ni migogoro tu ya ujana ndio iliyosababisha hayo. Si unajua tena sisi vijana, wahenga wenyewe walisema ujana maji ya moto, mzee wa kazi, yanatokota tu muda wote, kotoko toko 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 to. Sio poa. Basi mwili wa Daudi ulisafirishwa na ukaenda kuzikwa Mwanza huko, ndio alipokuwa makazi ya mama yake. Mama alilia mno, tena kilio chake vile vilio vya kuongea, analia huku analalamika, "Hey, mwanangu ulikuwa mkubwa, mkubwa ndio ulikuwa ni wewe tu wa kuwasaidia wadogo zako. Nilipoona umepata huko mjini, nikajua utabadilisha maisha yetu. Kumbe ndio hivyo, Mungu naye alikuwa anakuita Daudi, Daudi." Mama alikuwa analia sana, ni uchungu sana ise. Baada ya mazishi zikapita kama wiki mbili hivi, Anko Elisha akarudi zake mjini. Kichwani kwake bado kulikuwa kuna uwepo wa Daudi, alikuwa anauhisi kila mara. Anauhisi akiwa ndani amepumzika, akilala, sauti ya mama yake Daudi akilia huku anaongea nayo ikawa inamvamia kichwani. Yani alikuwa hana amani. Moyo ulikuwa unamsukuma kufanya jambo, amjue muuaji wa Daudi ni nani, lakini hakuwa na namna yoyote. Hata sehemu ya kuanzia alikuwa hajui anaanzia wapi. Kama hayo hayatoshi, kuna muda ikifika ile mida ambayo Daudi alikuwaga ndo anarudi nyumbani, anakuwa anasikia kabisa kuna mtu anagonga mlango. Ikawa ikijirudia hiyo sauti anaipotezea. Akiipotezea huwa haikai muda mrefu, hiyo sauti inapotea. Sasa kuna siku akasikia sauti ya aina hiyo hiyo, mlango kugongwa, akasema aipotezee. Lakini kila alipojitahidi kuipotezea, mlango bado ulikuwa unaendelea kugongwa. Akaona aitikie hodi na ainuke. Kufika akashtuka kidogo kwa kukuta mtu aliyosimama mlangoni kwake ni kijana asiyemjua. Kijana akaamkia, Anko Elisha akaitikia na akamuuliza ana shida gani. Kijana akasema yeye ni dereva BODABODA na ana taarifa ambazo zinaweza kusaidia kupatikana kwa muuaji wa Daudi. Anko Elisha hakutaka kuamini, akamuuliza, wewe umejuaje hayo mambo? Na kwa nini siku ambayo nilifika pale kijiweni kwenu ukuniambia haya yote? Kijana akiwa amesimama pale pale mlangoni akajitetea kwa kusema kwamba anaogopa kuhitajika na polisi kwenda kutoa maelezo ya kina, hataki kabisa kuingia kituoni. Unafikiri mchezo ni? Ukiambiwa unahitajika kwenda kutoa maelezo ya kina kituoni, sio unaulizwa asubuhi ulikula nini, alafu eti unajibu nilikunywa chai. Maelezo ya kina yawe ya kina kweli, mzee wa kazi. Ulikunywa chai ya rangi ambayo ilichemshwa, uliichemsha mwenyewe, ukaenda kwa Mama Hamisi ukanunua vitumbua vitatu, ukarudi ukakuta chai imepoa kidogo, ukanywa hivyo hivyo, alafu ukushiba ukaona basi ngoja. Yaani unatakiwa usiache hata nukta, hata kama ulimbaja. Kwa hiyo huyu kijana ndo alichokuwa anaogopa. Anko Elisha akamwangalia usoni kumpima kwanza, akagundua jamaa adanganya. Haraka haraka akamuingiza ndani, then akatoa kichwa nje kuchungulia kama kuna mtu yoyote alikuwa anafuatilia lile tukio. Mlango ukafungwa pa. Akaanza kumuuliza vizuri sasa yule kijana nini hasa kilitokea. Kijana akaelezea kila kitu anachojua. Alimwambia Anko Elisha kwamba Daudi kuna mteja wake anaitwa Aisha, alikuwa anamchukua eneo fulani, akalitaja ile eneo, ila sisi hatutalitaja, bakini tu kujua ni eneo moja tu huko Mbagala. Akalitaja ile eneo mzee. Kijana akasema kuna maduka matatu hapo, duka mojawapo ndo anafanya kazi huyo Aisha. Huyo Aisha alikuwa amezoeana na Daudi, lakini ghafla akapotea. Na Daudi alivyoenda kumuulizia Aisha kwake, akakutana na majibu ya ajabu. Alafu ghafla ndani ya siku chache Daudi naye akapotea, na baadaye anakutwa amekufa akiwa na pikipiki yake. Kijana akamalizia kwa kusema kwamba nina wasiwasi, kuna uhusiano kati ya kupotea kwa Aisha na kifo cha rafiki yangu Daudi. Anko Elisha akasema, kwa hiyo unataka kuniambia huenda waliompoteza Aisha ndo wamemuua Daudi? Yule kijana akatikisa kichwa kwamba kukubali ndio.
Anko Elisha akauliza tena, unaweza kunipeleka kwenye hizo frame ambazo kuna duka alokuwa anafanyia kazi huyo Aisha? Kijana akatikisa kichwa, ila akasisitiza hatofika karibu kabisa, ataishia tu kwa mbali na kumnyoshea kidole kwamba ni pale. Anko Elisha akamwambia mpaka hapo utakuwa umenisaidia sana. Unaambiwa kesho yake asubuhi na mapema mzee wa kazi wakaongozana. Yule dogo alikuwa na bodaboda, Anko Elisha akapanda kwa nyuma mzee. Wese likachomwa mpaka hiyo mitaa. Vile vile walivyokubaliana, dogo akasimama kwa mbali, akaonesha tu ni pale. Anko Elisha akaenda na kuanza kuulizia sasa. Duka ambalo alikuwepo Aisha lilikuwa limefungwa, lakini aliambiwa tayari yupo mtu mwingine. Alipomuulizia mwenye frame akaelezewa pa kumpata. Aliambiwa yuko kwenye stationery yake ambayo iko mbele tu hapo baada ya kula kona mtaa wa pili hapo. Moja kwa moja Anko Elisha akaenda. Mwenye frame akamwambia ni kweli alimpokea huyo binti, hata yeye hajui amepotelea wapi na hata namba yake ya simu pia haipatikani. Anko Elisha ikabidi atumie mbinu ya kusema uongo. Akamwambia mmiliki kwamba yeye ni mjomba wa Aisha na huyo binti anatafutwa sana, hata kesi yake polisi imeshafika polisi. Kusikia polisi, yule mwenye frame akaanza kuweweseka. Anko Elisha hapo hapo akaingiza jambo lake, akaomba barua ambazo huyo binti alizitumaga wakati anaomba kazi. Haraka yule mwenye frame akazitoa akampatia. Kwenye ile stationery ndo aga anahifadhi documents zake zote, hata za mikataba na kila kitu. Anko Elisha akachukua yale maombi, zile barua sasa za Aisha na kwenda nazo mpaka nyumbani kwake. Na hapo sasa ukafunguka ukurasa mpya ambao mimi na wewe hatujautegemea tangu tunaianza hii story mpaka sasa hivi. Kama unakumbuka mwanzo kabisa tulisema Anko Elisha ni mtu ambaye haeleweki, anapiga mishe, haeleweki anapiga mishe gani hapa tauni. Mara apite huku atokee kule, yani asomeki. Sasa alivyofika nyumbani alichukua zile taarifa za ule msichana Aisha, akazipiga picha kwenye simu yake, alafu akakaa kama nusu saa hivi anafikiria. Kuna hatua alikuwa anataka kuichukua na zile picha, lakini moyo wake ukawa na sita. Kila alipokuwa anafumba macho yake anafikiria, picha ya mtu anayekimbia msituni huku anahema sana inapita kwenye ubongo wake. Mtu anayekimbia kavaa magwanda ya kijeshi, mkononi ameshika bunduki aina ya AK47, mgongoni ana bonge la begi, anakimbia huku anachechemea, ila sura ya huyo mtu haionekani. Alibaki kwenye hiyo hali kwa muda wa kama dakika 45 hivi, akaona zimetosha kabisa kuagana na nyonga. Uamuzi uliobaki ni kuruka tu mzee wa kazi. Akaingia chumbani kwake, akabinua godoro hivi, akatoa machaga, akaweka pembeni, akachukua nyundo, akaanza kuponda ponda pale katikati ya kitanda chini. Aliponda akavunja ile simenti iliyokuwa imesakafiwa vizuri, akatoa yale masimenti simenti akaweka pembeni na akaanza kufukua kwa mikono sasa. Alitoa kiboksi kidogo kidogo tu hivi, kinashikika kwa mkono mmoja. Kwa juu kimeandikwa confidential. Hayo maneno yameandikwa kwa wino mwekundu mzee. Akarudi na kile kiboksi mpaka sebleni, akakifungua, mikono inamtetemeka muda huo. Kulikuwa kuna vikorokoro vidogo, ila akatoa laini moja ya simu ambayo ilikuwa ndani ya hicho kiboksi. Akachukua simu yake, akachomoa ile laini ambayo ilikuwepo, akaipachika hii ambayo ilikuwepo kwenye kiboksi. Sasa jambo la kushangaza, ile laini iliyotoka kwenye kiboksi ilikuwa ina namba moja tu ambayo imeseviwa, na ndo hiyo hiyo ambayo mjomba Elisha aliruka nayo hewani. Sauti ya mdada ikajibu, samahani, namba unayopiga. Kabla hata hajamaliza Anko Elisha akaingilia, Komando Elisha, T77, T20, T40, last branch, last survivor. Unaambiwa yule dada wa huduma kwa wateja akanyamaza mzee. Sijui umeipata hiyo kodi mwana Nachtor hapo? Yaani hiyo namba bwana imesetiwa. Ukiipiga simu inakujibu kama vile mhudumu kwa wateja wale. Anataka kukwambia kwamba namba haipatikani mpaka utaje hizo codes ambazo zitaonesha utambulisho wako. Kama ambavyo alivyofanya hapa Anko Elisha ambaye kwa sasa ameshatushangaza wote. Kumbe jamani komando aise. Tena sio komando tu, yani ni komando wa bachi ya mwisho na ndiye pekee ambaye yuko hai kutoka kwenye toleo lao. Baada tu ya kutaja zile codes, haraka unaambiwa simu ikaunganishwa kwenda kwa mtu ambaye alikuwa anamtaka. L77 alikuwa kwenye simu. L77 ndo code name lake. Akaitikia. Sauti iliendelea kuongea. Kwa nini baada ya miaka 10 Ndo leo umeamua kututafuta? Ulitaka maisha ya uhuru tukakupa. Nini kimekufanya tena upige hii namba leo? Hebu tufupishe maelezo kidogo. Iko hivi. Kumbe huyu Anko Elisha ni komando. Amefanyaga kazi kubwa mno na ngumu sana. Baadaye aliamuaga tu kustafu baada ya kukutana na misheni ngumu mno ambayo aliamini kabisa asingekuja kuisahau. Hiyo misheni iliwafanya wenzake wote ambao walienda wafe na akabaki yeye tu peke yake. Kile alichokuwa anakiona akifumba macho, lile tukio la mtu anakimbia pale, alikuwa ni yeye mzee. Alikuwa anakimbia baada ya misheni kufeli na wenzake wote kufa. Komando Elisha baada ya kurudi alisema hawezi tena kulitumikia taifa kwa sababu alifeli kuwakomboa wenzake hadi wakafa. Anajiona ana dhambi ya usaliti. Kila akivaa gwanda anajikuta anakumbuka lile tukio ambalo alimpa amani. Viongozi wake hawakumuelewa, wakamtoa nje ya mfumo, akabaki tu mtu mwenye mishemishe tu za hapa na pale mjini hapo. Sasa kwa miaka yote hiyo jamaa alikuwa off the grid mzee. Leo hii baada ya kutafakari sana ameamua kurejea kutaka msaada. Msaada gani? Elisha ama Komando Elisha akaomba apatiwe taarifa za yule binti, yule Aisha. Hilo tu. Akaulizwa za nini? Akajibu, naomba iwe ni kama sehemu tu ya shukrani yenu kwangu baada ya kukataa kwangu kupokea mafao. Ni kweli Anko Elisha alikataa mafao baada ya kulazimishwa afutwe kwenye mfumo. Mzee, wewe usiseme hujulikani, sema tu hujaamua kufuatiliwa. Ila nikwambie tu mwana Nachtor, hata uwe wapi, taarifa zako zote zitafahamika. Ndo kwa Aisha sasa, ndani ya dakika 20 tu taarifa zake zote zikapatikana. Kumbe bwana, Aisha hakuwa mke wa mtu wala nini, wala aishi kwenye ile nyumba. Aisha alikuwa ni askari mpelelezi na jina lake halisi sio Aisha wala nini. Na kwenye ile nyumba alikuwa anaendaga kukutana na jamaa mwenye asili ya Kihindi kwa kujifanya ni dada wa masaji ambaye anajiuza. Lengo lilikuwa ni kumpeleleza huyo jamaa, na faili lilisema Aisha alifanikiwa kupata ushahidi. Kilichokuwa kimebaki ni askari kuvamia na kuwakamata wahusika. Ila sasa wakati Aisha anapotea, wale wahusika walishaanza kuhisi wanapelelezwa. Kupitia hayo maelezo, Anko Elisha akapiga hesabu zake, akaona kabisa huenda jamaa walihisi hata Daudi ni mpelelezi pia. Ndio maana wakaamua kummaliza kikatili namna ile. Anko Elisha akapiga simu kwa washikaji waliomtumia faili, akaongea kauli moja tu: hawa watuhumiwa lolote likiwakuta mimi ndo nimehusika. Akakata simu mzee wa kazi. Woo! Unaambiwa hiyo ilikuwa ni Jumanne. Alhamisi usiku inaibuka taarifa ya mauaji ya kutisha kwamba kwenye nyumba moja ya Muhindi wamekufa watu 9, wote kwa kuchinjwa. Alafu mezani sebuleni kwao kukakutwa mizigo ya unga. Na Anko Elisha akaendelea kuonekana mtaani akiwa kwenye mishemishe zake za kawaida za kila siku, huku moyo wake ukiwa na amani sasa. Eh bwana, na hapo ndio inakuwa mwisho wa story ya Daudi na anko wake Anko Elisha. Mimi naamini Anko Elisha ndio alikwenda kulipiza hiki kisasi, na kupitia huu mkasa nimejifunza kitu kimoja kikubwa sana. Hutakiwi kumkadiria mtu kwa namna unapomuona. Usimuone mtu ukaanza kumkadiria. Usione watu au sio bana, usione mtu anafanania fulani ukawa umempigia hesabu ni mtu wa aina fulani. Watu walipotoka wanajua wao, watu mambo wanayopitia wanajua wao. Tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comment, lakini pia usisahau kulike hii video na kubwa zaidi usisahau kusubscribe. Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Easy Konka, naomba tukutane tu kwenye video inayofuata. Bye.